Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza insha Allah kuhusu qadhiyatu nasli, yani uzazi wa mpango. Ndugu zangu Waislamu, kuna tahdid an-nasli, yani kuainisha kizazi kiwe idadi ngapi. Halafu kuna tandhimu nasli, kuna uzazi wa mpango. Hizi lugha mbili ndugu zangu Waislamu tuweze kuzielezea kwa ufupi. Tukisema tahdidi nasli, yani unaainisha kwamba idadi unaitaka ya watoto iwe ya ngapi, na hii inakuwa biluqufu binasli, kwa sababu unaisimamia familia inda haddi muayyan, iwe na idadi fulani. Mimi nataka nipate watoto wawili, mimi nataka nipate watoto watano tu, au iwe hivi. La yahiqu li ahadi tajawuzahu, hana haki katika familia baba wala mama kuzidisha zaidi ya hapo, na duna na bila kutofautisha baina mwanamke aliyokuwa mzima katika upande huu wala mwanamke aliyokuwa mgonjwa, wala bila kutofautisha baina baba tajiri au baba asiyokuwa tajiri. Hii wanaita tahdid an-nasli. Naam. Ama tandhimu nasli, uzazi wa mpango, ni maridhiano baina mume na mke ala alqiyam, juu ya kusimama kwa kutumia njia zenye usalama, njia za kisheria, kwa ajili litaajili alhamli, kwa ajili ya kuchelewesha ujauzito, yani mimba, au man'ihi, au kuzuia kipindi fulani. Na hii kwa mujibu hasbi dhurufihima as-sihhiyya walijtimaiyati waliqtisadiyya, hii kwa mujibu wa dhurufu zao, hali zao za kiafya na kijamii na kiuchumi vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio mpango au uzazi wa mpango. Tukiangalia tofauti baina hii na iliyopita, kwamba tahdid hii kuainisha kwamba wataka idadi fulani, wataka kiwango fulani cha watoto, hii ni siasa ya amatun tatabannaha daula, ni siasa iliyokuwa inayojulikana kwamba ni jumla inayoendeshwa na dola na nchi, au inaoendeshwa na taasisi fulani ya kijamii, au inayofahamika kwa sifa ilzam, kwamba lazima. Ama tandhim, ama mpango wa uzazi unaofanya mwenyewe, hii ni amaliyati fardiya, hii ni kazi ya kila mmoja anayefanya mwenyewe kwa khiari yake, kwa mpango wake mwenyewe, bila kuingilia taasisi yoyote wala chombo chochote cha dola. Tatimu li asbabi shakhsiya, hizi zinatimia kwa sababu za kibinafsi kila mmoja. Walaisa laha sifatun ilzam, na hii yani hii njia ya pili ya mpango wa uzazi haina sifa ya ulazima. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna utofauti baina kuainisha idadi ya kizazi na baina ya uzazi wa mpangilio. Na hizi inshallah kila moja Tutaangalia mawqifu lislam, msimamo wa Islam uko vipi katika swala hili katika durus zinazofuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.